Watu wa Gulf mmefikiwa. Mumeona hii post ya confession after Kemto ameongelea mambo ya how people they are confessing getting HIV. Huyu demu Meru, Muembu, akatoka Gulf, akarudi Kenya. Amekulana watu wa Kitengela Pipe wote wako na ukedi. Guys, mi nilikuwa nadhani mtu akitoka Gulf ni innocent. Mtu akitoka Gulf ako sawa. Mtu akitoka Gulf like ako pure. The more I was saying mimi natetea wasichana wangu wa Gulf hawaezi hata patwa na virusi. Sasa huyu dem alitoka nazo Gulf ama alikuja haraka haraka? Si mnaona hii mambo ya kutoka Gulf unarudi nyumbani unafika tu unaanza tu kukulana tu without sin. Kenya iko chafu, kama uko Gulf kaa rada. The moment unakanyaga hapa Kenya, baby girl, usione tu hiyo mambo ya kutoa kutu inakupeleka mbio mbio, inakupeleka mbio mbio and you be like, oh, mimi nataka kutoa kutu maupenzi. Baby girl, be careful, oh, be careful. Mukwe vile Milly alikaa, oh, be careful baby girl. Things are getting bad. Kwanza wewe kutoka Gulf ndio itakushika vizuri. Nimeona tu nimekutana na hiyo anonymous ya Gulf nikasema Jesus. Gulf, umetoka Gulf na alitoka Gulf juzi. Be careful watu wangu wa Pipe, watu wangu wa Kitengela, oh, be careful oh. Kama unatoka Gulf na unakuja Kitengela Pipe, be careful. Hata kama ni Mombasa Road, be careful oh. Because hii ni maajabu. Meanwhile, life has to go on. Kama unataka mshende yote mzima baby girl, you need to take time. Uende kwa Kemto, uende usome hizo stories zake baby girl pole pole. Usome pole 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 mpaka utapatana nazo, and make sure you sanitize yourself and be safe. Rada. Ah, malele, mimi nilikuwa nadhani mtu akikuwa lele like aendi both side, like lazima kwetu kwa specific one. But kumbe ako kwa zote. Hasa kama unatoka Gulf na wewe ni lele, just be careful. Ah, mastadi baby girl, they are getting worse. Hii confession ukisoma, even sometimes I know some people they are just misusing the confession way. Maybe kuna wengine wana confess just to make someone get scared. Like kama umetoka Gulf ama kama unakuja Kenya na unatoka Gulf, just be careful. Hmm? Nyinyi malele sasa tumeanza kuwajua. Nyinyi tumeshaanza kuwajua. Mnajifanyanga oh man, oh man. Kumbe yule mwenzako study mwingine alikupea. Jesus. Nimeshuka mpaka nikashangaa nikasema, pia Gulf pia. I thought maybe watu wa Gulf ni innocent, very innocent. Lakini nyinyi ndio mnakujanga huku na kierere. Nyinyi mnaonanga, you remember those, sitaki kuwataja majina mwanzo kusema eti Milly ametaja. Mnatokanga huko mkikuwa na kierere ati mimi nilitoa kutu. Oh, sijui nifika tu. Yaani hivyo tu ndio mnafanyanga. Umetoka Gulf umekaa without someone baby girl. Take your time, relax, jua mtu kwanza ndio anze kujiweka kwa hizo mambo zenye hazifai. You understand? Hata kama utakuwa unajiweka kwa hizo vitu za mambo ya kutu baby girl, make sure ume use protection at least to keep yourself safe because nobody is trusted worthy uko nje baby girl. Unanisikia? After ushamwamini baby girl, you can go ahead ukitaka kufanya. But ukiona moyo yako imekataa baby girl, achana nayo, achana nayo. Watu wangu wa Gulf, nyinyi ndio mnakujanga na kierere mbio mbio. Itawachoma. Mimi acha niendelee kusoma ma confession.